Polisi nchini Marekani wanasema wamegundua bunduki 47 miliki ya muuaji wa hapo Jumapili huko Las Vegas, Stephen Paddock. Mzee huyo wa miaka 64 aliwamiminia risasi watu waliokuwa wakihudhuria tamasha la muziki na kuwaua 59 kati yao na kuwajeruhi wengine zaidi ya 500. Polisi inasema alitumia dakika 9 tu kufanya mashambulizi hayo akiwa kwenye chumba chake cha hoteli, na inaonekana alikuwa amejipanga vizuri kwa operesheni yake hiyo. Bunge la Ulaya limepiga kura hivi leo kupinga hatua nyingine ya mazungumzo kati ya Umoja wa Ulaya na Uingereza juu ya nchi hiyo kujiondoa kwenye umoja huo.
Can sanctions adopted. Thank you very much.
Wabunge mjini Strasbourg wameikosoa vikali serikali ya Uingereza kwa kushindwa kuchukua hatua kumaliza masuala muhimu yaliyojitokeza.
Of high-level corruption cases in FIFA, and now the voting as a whole.
Ingawa kura hiyo si lazima kufuatwa na wahusika, bado inaashiria msimamo mkali wa bunge hilo ambalo hatimaye ndilo litakaloidhinisha hatua ya mwisho ya makubaliano ya Uingereza kuondoka Umoja wa Ulaya.
The next item on the
Kiongozi wa Catalonia anasema jimbo hilo litatangaza uhuru wake kutoka Uhispania siku chache tu zijazo.
Institucional alterada per decisions desproporcionades del govern espanyol.
Carles Puigdemont anasema ndani ya wiki ijayo serikali yake itatangaza kujitawala yenyewe. Kauli hii inafuatia ukosoaji mkali wa Mfalme Felipe wa Uhispania akiwaita viongozi wa Catalonia kuwa ni wavunjaji wa sheria kwa uamuzi wa kuitisha kura ya maoni ya uhuru hapo Jumapili.
A la que es va produir quan es va votar i aprovar.
Maelfu ya waandamanaji waliingia mitaani mjini Barcelona, mji mkuu wa Catalonia, kupinga ukandamizaji wa polisi wa Uhispania siku ya kura. Cuba imepinga vikali hatua ya Marekani kuwafukuza maafisa wake 15 wa kibalozi kutoka mjini Washington. Waziri wa nje wa Cuba Bruno Rodriguez ameita hatua hiyo kuwa isiyo sababu, maana wala uhalali. Hapo jana serikali ya Marekani ilitangaza kuwafukuza wanadiplomasia hao wa Cuba ikidai kuwa serikali ya Cuba imeshindwa kuwalinda wafanyakazi wake wa balozi mjini Havana dhidi ya mashambulizi ya kiafya. Na huko Togo leo ni siku ya kwanza kati ya mbili za maandamano ya umma dhidi ya utawala wa Rais Faure Gnassingbe. Waandamanaji wanataka rais huyo aondoke madarakani na pia akomeshe hatua za jeshi lake kuwashambulia raia. Familia Gnassingbe imeiongoza Togo tangu uhuru na bado Rais Faure anataka kuongoza kwa muhula mwingine madarakani.